Kuna watoto wengi ambao tunaangalia katika historia waliotelekezwa, walioachwa, leo ni maraisi. Hebu imagine wewe ni single mother, inawezekana unamlea rais, unamlea kiongozi mkubwa, unamlea mfanyabiashara mkubwa, unamlea msanii maarufu. Hebu lea hiyo zawadi. Hello mabibi na mabwana, this is Hekima za Bi Tina na anayeongea ni Christina Shusho. I am Christina Shusho na naamini wewe unaendelea kuenjoy na kusikiliza Hekima za Bi Tina. Kazi yetu hapa huwa ni moja tu, kupeana maarifa, kutiana moyo, kuhakikisha kwamba tunasogea. Na maisha bwana is too tough. Hutakiwi kuendeleza kuwa na makasiriko. Unajua kuna vitu ambavyo inatakiwa tu tunavipoteza kwa sababu yani kama raha huwezi kuamua kujipatia mwenyewe. Nobody will just come in your life and give you happiness. Unaona? Kwa kama Hekima za Bi Tina tunajaribu kuencourageana tu kuhakikisha kwamba mambo yetu yote yanaenda vizuri. Tuko katika mwezi wa wanawake, mwezi ambao unaenzi wanawake, na sisi tunaendelea kuwa na jitihada zile kusema lazima tutiane moyo, au sio? Moja kubwa ambalo nataka nizungumze leo, nataka ni address tu sana kwa single mothers, na nataka niwatie moyo single mothers. Sijui unapitia nini, sijui umeachwa kwa sababu gani, mimi sijui, na nachotaka kujua ni kwamba lazima kwa vyovyote vile unapitia wakati mgumu kwa kulea watoto peke yako, na sijui unao wangapi, kwa sababu mara nyingi inapotokea mtafaruku katika familia na kutengana, anayeumia mara nyingi ni mwanamke, kwa sababu mwanamke huwa hayuko tayari kuachilia watoto wake. Na mimi niombe single mothers ambao mpo, usiwahi kuumia kwa sababu ya mzigo ambao umepata. In fact, usiwahi kuita kulea watoto wako ni mzigo. Hesabu ni baraka. One thing ambayo unaweza ukafanya ni kumbatia watoto wako. Huyo baba ambaye ameona sawa aache watoto, ni sawa, wakumbatie. Amekupa baraka kubwa. Hawa watoto ni baraka, walee kwa upendo, walee na watunze, wafunze, yani kwa maadili, wajengee roho ya upendo ili wasije wakachukia watu wengine. One thing ambayo nataka nikukumbushe, umeachwa na mtu, hujaachwa na Mungu. Wewe ni single mother. Mwanaume amekuacha na Mungu hajakuacha. Baba wa mbinguni ataangalia hawa watoto wako. Najua mara nyingi wengi tunapitia katika kipindi kigumu na kuanza kulalamika, unakuwa na uchungu kwa sababu ya maisha ambayo umeweza kuyapitia. Labda mtu uliyempenda leo yeye hakutaki, anakuchukia mwanadamu, lakini nataka nikuhakikishie kuna Mungu anayeweza kukutunza na kulea hawa watoto, na kuna siku utafuta machozi kwa sababu ya namna ambavyo Mungu anaweza akakupatia zawadi kupitia hao watoto, akakufuta machozi kupitia hao watoto. You never know. Acha wale ambao wanatelekeza watoto, na inafika mahali wanaume wengine hawataki kabisa kutambua, wao wanakataa kwamba mtoto sio wangu, na ili hali anajua mtoto ni wa kwake. Furahia. Najua ni ngumu, unaweza usinielewe haraka, lakini nimeona nikuambie tu, furahia, kumbatia. Kama kuna kitu kizuri ambacho umeachiwa ni kuachiwa binadamu. Huwezi kujua ndani ya huyo mtoto kumebeba nini. Huwezi jua hazina iliyo ndani ya huyo mtoto. Kuna watoto wengi ambao tunaangalia katika historia waliotelekezwa, walioachwa, leo ni maraisi. Hebu imagine wewe ni single mother, inawezekana unamlea rais, unamlea kiongozi mkubwa, unamlea mfanyabiashara mkubwa, unamlea msanii maarufu. Hebu lea hiyo zawadi, achana na wanaume. Usije ukafa na msongo wa mawazo kwa kumfikiria mwanaume. Alishakuacha, achana naye. Tena nataka nikuambie kabisa single mothers, ndugu zangu, mwanaume akiendelea kuona kwamba bado una uchungu, unamfikiria, unaona yani maana amekunyanyasa, yani mwanaume anaona raha kana kwamba anakutesa, kwa sababu anaona kama anakutesa, namnyosha hivi, nimemwacha, muone anavyoteseka, alikuwa anajikuta ninamnyosha, apambane na hali yake na watoto wake. Kwa kadri unavyoendelea kulia, basi lijamaa linaona raha, linakunyanyasa. Lakini nataka nikwambie, ukikusanya vitoto vyako hivi ukasema mimi ni mwanamke nitapambana na kitaeleweka, yule mwanamke kule ananyooka. Tumekuwa na tabia ya kulia, na ni kweli kabisa tunapitia magumu, lakini can you just find another way, ili kwamba huyu mtu anayetaka aone unaumia unalia, atokwe na macho hivi aone, hey, there's no turning back baby, na watoto wangu watasoma hata kama ni kayumba. Na usitafute mambo makubwa single mothers. Na shida ni kwamba unataka kuwa kama wengine. Yani tafuta, angalia maisha yako yalivyo, angalia uwezo wako, jiposition kulingana na uwezo wako. Na sijui ni watoto wangapi umeachiwa, lakini one thing I know, Kuna Mungu. Mwanadamu anaweza akakuacha, lakini Mungu yupo, atakusaidia. Siri kubwa, ukishaachiwa mzigo, jipange kulingana na uwezo wa maisha yako ulivyo. Ujipangilie ni shilingi ngapi unayo, unaweza kula na watoto wako. Usitafute maisha ya kifahari, labda baba yao alikuwa na hivi na hivi, au alikuwa na ofa nini na nini. No, no, no. Njoo ujilinganishe kulingana na uwezo ulionao, anzia hapo na kuendelea. Nakwambia Mungu wa mbinguni ataingilia kati. Hao unaowalea hao, kuna dhahabu huko ndani. Hiyo ni zawadi Mungu amekupa. Mungu atakuja kukufuta machozi kupitia watoto hao. Usije ukatesa watoto kwa sababu baba yao amekuacha, na usije ukajiumiza sana moyo kwa sababu umeachwa na huyo mwanaume. Acha aende. Wenda Mungu akupanga, wenda Mungu alikutakia mema mengine, wenda huko mbele angekuletea shida zaidi. Furahia huyo kiumbe ambacho Mungu ameruhusu kipite mikononi mwako, kitakuwa baraka kwako siku zijazo. Unaweza usinielewe kwa sababu huoni yaliyoko mbele, lakini amini ninachokuambia. Na najua utakapobarikiwa hautarudi, ila ukiweza uje unishukuru. Kumbatia vitoto vyako. Mungu amekuandalia zawadi ndani ya watoto. Usiruhusu maumivu, mwache anayekwenda aende. Pambana na maisha yako. Inawezekana ukapambana na maisha yako na ukaweza. Usitake maisha ya mtu mwingine, taka maisha yako, ulee watoto wako na mengine yote yataenda sawa. Lakini pia kwa wale ambao wanaingia ingia mahali ovyo ovyo, mjipange, kuna maumivu. Haiwezi kuwa rahisi, haiwezi kuwa rahisi, lakini tunaweza kutengeneza vizuri. I think nimeongea kidogo na wamama single mothers. Naamini topic yetu hii ni kubwa kwenu, hatuwezi kuongea yote hapa, na naamini kuna siku tutaitana tuyajenge vizuri. Make sure you are strong mama, and God bless you.